Unaona ni kama njia mojawapo ya kusema kwamba pia mimi natosha na jaribu kwa mara ya sita urais?
Ako na hiyo freedom. Hatutamkataza. Kama atakuja jaribu na tukubaliane kwamba ni yeye, why not? Vile tumesema sasa, kwa sasa sisi wote ambao tuko upande wa upinzani tunatafuta mgombeaji mmoja ambaye atasimama, atawania kiti cha urais dhidi ya Rais Ruto mwaka wa 2027. Kama Raila atakuja na tueleze ni kwa nini alikuwa ameenda sehemu ile nyingine, basi na tuelewe, tutamuaccommodate. So sisi tuko open kwa wale wengine wote ambao wanataka kuja kutujoin. Politics about numbers. Kama atakuja numbers, a boost our numbers, why not?
Auoni kidogo United Opposition huenda hata ndio mwanzo wa kugawanyika endapo atatoka upande ule aje na aseme mengine, na upande huu pia wanajipanga, kila mmoja amekuwa akisema ninagombea urais.
Kila mtu anajua, anasema ukiwa kwa siasa na kama una ambition then una haja kuwa kwa siasa. Kila mwanasiasa ako na ambition ya kupanda mpaka afike kile kiti cha juu. Akikuja of course tutakaa kwa meza, sisi we are reasonable people, na tutaulizana masuala ambayo yanahusu hatima ya Wakenya na tuone nani kati yetu anaweza kushikilia hiyo hatamu ya uongozi. So labda utakuja tunasema kwamba kwa sababu mimi na Raila lazima nikuwe ndio nitakuwa mgombea wa rais, ama wewe ni Matiang'i, ama wewe labda ni Riggy G. Hapana, hapana, ama wewe ni Kalonzo, hapana. Kutakuwa na majadiliano ambayo tutafanya na tukubaliane kwamba huyu, na pia tutachukua pia maoni ya Wakenya. Maana unajua kutafuta kiti ya urais sio tu watu wanne mnasema kwamba basi wacha huyu akuwe kiti ya urais. Wakenya nao pia wako na maoni gani? Maana Wakenya pia wanajua taifa la Kenya liko wapi, natakana kwenda sehemu gani. So hata maoni ya Kenya pia ina matter sana. So kama Raila anakuja pia Wakenya watasema nini wakati anakuja? Labda utauliza kwamba na kwa na kule ulikuwa umeenda kufanya nini kwa mfano, akiuliza swali atajibu namna gani? Ni vile atajieleza, najua kwamba akija nako genuine, kwamba yenyewe ameona taifa la Kenya liko kwenye barabara nzuri na ameona wale wako kwa upinzani labda wako na maono ya kuelekeza taifa la Kenya kwa njia ambayo inafaa naje, basi pia ataconvince pia Wakenya kwamba yeye amerudi na hajakuja tu labda kusambaratisha.
Endapo Raila, nina maswali ambayo Wakenya pia wanauliza. Endapo Raila Odinga leo aamue atasimama, upinzani ambao ni United Opposition wawe pia na mgombea wao, na Rais William Ruto upande wake na wandani wake wawe na candidate. Huoni kidogo hiyo ni chance ya kumpa naibu Rais William Ruto nafasi ya kuwa rais mwaka 2027?
Ukweli wa mambo ni kwamba ikifika 2027 kutakuwa na upande wa upinzani na kutakuwa na upande wa serikali, si ndio? The sitting government ambayo itakuwa ni ya Rais William Ruto, na sisi tutakuwa upande ule mwingine. Common sense ina dictate kwamba hizi pande mbili, kama pande hii itakuwa iko united, iko na mtu mmoja, na pande hii mwanze kuongea na sauti tano, definitely mtashindwa tu. Haya ndio mambo yalifanyika na wakati wa Rais Daniel Arap Moi. Alikuwa anashinda wapinzani wanapata kura 65% combined na yeye anashinda na 35%. Anakuwa rais wa Kenya tu. So mimi nataka, maana hawa jamaa wote wamekuwekwa na wamekuwa nini, wanajua nini imekuwa kikifanyika. Tukiona mtu ana insist sana anataka kusimama, tutajua jamaa labda ametumwa. Maana tutaangalia hizi vitu practice, tuseme kwa huyu advantages zake ni hizi na hizi, huyu ni hizi na hizi, huyu ni hizi na hizi. Na pia maoni ya Wakenya wanasema kwamba wacha tumjaribu huyu. Wewe utakuja namna gani kusema kwamba lazima nisimame? Ikifika wakati huu tutaenda kwa Kenya tuambie sisi tumekuongea, tumekubaliana kwamba mgombea mmoja ambaye tunatoa kwa taifa la Kenya ni huyu. Lakini huyu pia anang'ang'ana anataka kusimama. Kwa maoni yetu tunaona kwamba huyu ni mradi, ni project ambayo imeletwa kuja kutuharibia sisi. Tutakutangaza mbele wa watu na tutawaambia kwa nini tunakutangaza kwamba unakuja kutuharibia. Maana lazima kuwa upinzani kuwe na mtu mmoja ambao watu wote wanajua ni huyu, na upande wa serikali pia kuwe na mtu mmoja, tukutane kwenye debe.
Wakati unalizungumzia hilo, unasema kikamilifu ni kwamba pia Raila